Uba yako haunaga second thought. Kidogo ukiona you don't you call a spoon a spoon. You don't call it a big you don't call a spade a big spoon. So hiyo unajua ukweli ndio watu wapendagi, hadi pia mi wahiti na ukweli, lakini yako ilini surpass.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm not clear. I should sit against the light. I should sit against the light. It's better. I'm sitting against the window, against the light. Hello, good morning.
Hello.
Good morning.
Ni aje?
Poa. Sema.
Hello.
Yeah, hello.
Mimi utama.
Let's go over here, collect the monies and bruh, it's already at 180.
You and Chris are being relationship goals.
What? We are not relationship goals. We're like happen to be a superhero family just because we happen to be so, not because we're gay or anything like that. So don't make it weird, bro.
Well, you guys are the couple and I'm Batman.
Danke. Ist ganz heiß.
Wewe sasa hizo ni nini umeweka kwa uso?
Wapi?
Ha?
Wapi?
Hizo macho.
Ja, Augen jetzt. Soll ich dir zeigen, wie du das mit Hintergrund machen kannst? Ohne diese
Ich will Bild machen.
Ah, we.
Warte.
Sasa wewe unanisikia.
Grun, you go here first.
Nein, nein, nein.
Nyako. We, niko hizi ma. Hizi tulibakisha nini zingine hapa inaitwaje?
Wie heißt das nochmal?
Inaitwa sleeping bags. Zimejaa hapo kwa store, nataka kuzidi kuzipeana.
Tutazipea na ushago. Ushago hata watu wanazihitaji kushinda Nairobi.
Okay, sawa. Wewe nakudistract.
Tutazipeana ushago.
Iko sawa.
Hmm?
Nani amekudanganya weke hiyo jicho sasa? Ai.
Kitu gani sasa? Nataka kukunywa chai.
Naijua.
Eh, huku kwetu kuna baridi. Hujaona nimevaa jacket.
Naona.
Hmm?
Jacket si ya watu wa Kilimani sasa wanavaa. Hii side yetu sijui ni Ukambani.
Kuna baridi. Kuna baridi huku kwetu. Nyako uchawi uwache. Niko na uchawi tena.
Eh, labda wewe ni mchawi wa.
I'm protecting my space. I don't want everybody akinenusa mkundu all the time instead of people minding their business. Ni nyaka, nyaka, nyaka.
Mtu anani confused na makende ya bwanake. Hey, nyonyeni mboro polepole, mi sikuwapandisha ndege. Nyonya mboro polepole, panguza mkundu ya mzungu polepole. Me, I was not there when people were signing agreements za wazungu. Me, I'm single. I am single. I am single. Nusa mkundu ya mzungu pole pole. I am single. Eh. Ati bro drop. Ana drop wapi? Huyu ndio master of matusi kama mnataka matusi.
Hmm?
Ni vile si hajafinya hiyo button. Apples don't fall far from their tree.
Ah, Kwani uko majuu mtu akiendaga uendaga kulambana tu.
Huku tunanyonya mamboro za wazungu we. Wazungu wanapenda.
Ala, wewe hujui kunyonya wewe huko.
Ai, mi sina mzungu. Hiyo biashara nilikataa.
Anasema kaa hujui kunyonya wewe uko nje. Fogodhan.
Yeah.
Hey. Na wanaume si mimi nataka nikamuko.
Wapi?
Nataka nikamuzunguni.
Nasikia Dedi anatashikwa kwa airport.
Juu ya nini?
Mm?
Juu ya nini?
Sijui amefanya what. Nilisikia tu fununu atashikwa kwa airport.
Kwa nini criminal?
Si mimi ni criminal. Anything to do with my family is criminal.
Ala, kwa hivyo sasa si wote ni macriminal.
Prezo, usiaddress mtu yeyote. Rosie Marianne, you cannot address something you have not heard. So I don't even know what you are talking about. I've been, unaona ndio nimerudi tangu asubuhi is when I'm coming back. So kuna mtu nafaa kumaddress. Kuna mtu nafaa kumaddress.
Awe toa hizo macho, hizo macho. Wewe umekuja na macho ya paka inakauta tuguara.
Mimi si wagwari. Hebu sema baridi imeisha, kuna joto ati.
Eh, ile jua iko huku nje saa hii, watu wa jua kali wamejificha tu kwa chini ya mkokoteni.
Hiyo jua imeanza lini?
Jua like one week ago, 1.5 weeks ago.
Na imeshika ikashika ikashika.
Though hata zile enzi ilikuwaga, lakini unajua sasa ile ni uptown.
Poleni.
Saa hizi sisi ni tuko Ukambani.
Eldoret is heavily raining.
Wa Eldoret
Ama unaishi chini ya mti? Vanessa, siishi chini ya mti, naishi juu ya mti.
kuna mali inanyesha saa hii.
Naishi juu ya mti. Sikiza, ati sikiza. Google Nation, Chinedu ameniita, nilikuwa tu katika harakati zangu za kufanya vitu zangu. Chinedu akaniambia hebu ingia hapo na Sudo usikie what is going on. Sijasikia yote, but I've just heard a small part of what you guys are saying, and I have understood the assignment na yes, mimi from the word go niliwambia Sina ubaya na mtu wote kwa hii TikTok. I don't even know hizi drama zilitoka wapi na zinaenda wapi. 'Cause me, I don't have ill feelings with anybody on this platform. Mimi, my main agenda ni kujiendelesha, to build myself on this platform na kutegea my gifts and to take care of my family. That is my agenda. So nimesikia vile mmesema. I'm going back to my content. I'm going back to my beloved family. Mambo za watu hazinihusu. Nimesikia vile, I know nimehurt so many people, but ilibidi there are things that unajua you get pushed to the wall to do them. You don't do them because you want to do them. You do them because somebody is daring you to do them. And I think this soup, it has left a bad taste in my mouth also. And I just want to mind my business. Nimesikia allegations zingine za ajabu ajabu za ajabu ajabu. Jamani nyinyi watu, mimi I want to do me.
Kama
I want to do me. Inachosha. The whole scenario is chokesharing. I am also tired already. Ebu munifollow guys, munifollow. I need to hit 100,000 followers na munitumie money gun. Tumieni leader wenu money gun. Tumieni the head. I am the head of the nation. The head of the nation anataka money gun. Na kama mnanipenda, hebu changamkeni without me putting live goal. Wekeni hapo money guns. Juu nimesikia vile mmesema, you reward me now for listening to you. Tumeni money gun.
Hizo ni mariwada.
They should reward me for being a good girl. I'm a good girl. Oh.
For now ama utalipuka tena.
Hapana, mi ni mtu mzuri. Nani, Bai ako wapi?
Bai ametoka hapa sahi sahi.
Ameenda job.
Ile hata alikuwa nayo si ya job.
Ameenda raundi mwenda.
Ako raundi mwenda, labda anaweza shindwa kulipa lodging.
Na Churchill, how is Churchill?
Churchill very diplomatic.
It's long tangu nimsikie. It's very long.
Huwezi msikia aje. Ule ni learned friend.
Ako diplomatic. I love that. You know, I come from a learned family. I come from a diplomatic family. Mimi ndio nimenini. Mimi ndio akili imeachilia kidogo, but we are good.
Wewe ndio kurugasha. Aha. Wewe ndio kurugasha.
Yeah, mimi ndio akili imeachilia kidogo, otherwise the rest wako tu sawa.
Nimeachilia kweli.
Akili yangu.
Basi ile
Si mimi ndio naendanga haywire. Haywire. Ikiachilia, hey, unacheza. Otherwise, I come from a very smart family. I am proud of my brothers and sisters regardless. Hakuna familia haina itilafu, hakuna familia haina uchochezi. Otherwise, me, I am proud of my siblings.
Exactly.
My family is my siblings. We do not have distant relatives. We don't have uncles or aunties because they shutted us out or they shut us out when my parents died. So tulibaki tu hivyo. We just remained on our own. Sisi hatunanga ma uncles. They are there but hatuna hiyo nini.
Tuna hiyo bonding.
Hatuna. Hatuna.
But that is the nature of Yatima si mayatima upitie tu hizo, lakini thank God.
Hey, tulipitia wakati mgumu wewe.
Ah, na ulisimama kidete.
Bado nimesimama kidede, bado niko. I am still the breadwinner.
Those were the trying moments.
Whether you guys kithni or you ndekni, I am still the head in that family.
Those
Eh, si unaona vile tulikuwa tunasema mambo ya kugawa shamba. I was the voice.
To the voiceless.
I gave people hard time. Oh. Mimi ndiyo kusema. Chantel, thank you. Eh? Shamba iligawiwa roho safi. Nilisimama kidete hivi vile niko hapa TikTok. Mi ni kichwa ngumu kama uchumi ya Ruto, mnacheza na mimi.
50, 50 by 50 by 50.
Few moments later. Ebu Wajackoyah, ebu wapatie nini preview of your sister, who I am. Tell them.
Aha. My sister.
Waambie mi ni nani.
Sasa wambia nyako ama my sister. Unajua nyako ni tofauti na my sister.
You tell them what you want.
Hmm? Nyako wa TikTok.
Tell them what you want. Nyi watu mnisubscribe.
Nyako wa TikTok majamaa ni kama zile enzi Arsenali ikibeba ligi unbeaten, invincible.
More, Dankeschön.
Hmm?
Thank you. Hebu mnitumie Manigan guys. Manigan 50. Nikakunywe, nikakule lunch na watoto. Eya, Wajackoyah. Tell them about me.
Hmm? Wewe si ulilelewa tu kivyako wewe. Juu hadi hata primo umeanza PP1 nasa nini boarding
Mi nimesoma maisha yangu yote boarding.
mpaka form. So most of the time we ulikuwa tu peke yako, ulianza kudeal na the outside world mapema sana.
Exactly. Mimi ni ngangari. Mimi ni ule mzee.
Ah, kidogo kidogo.
Chantel, thank you for subscribing. Niko smart.
Yeah.
Lynn, karibu.
Alafu you are very sharp. Sikuona mali umerepeat, huku repeat any class. Ulienda tu nywe.
Yeah. Endelea. Na ubaya wangu pia uambie, usiwaambie tu only the positive side.
Alafu si, tuanze na ubaya ama tuanze na the positive side?
Anza na ubaya.
Ubaya yako haunaga second thought. Kidogo ukiona you don't you call a spoon a spoon. You don't call it a big you don't call a spade a big spoon. So hiyo unajua ukweli ndio watu wapendagi, hadi pia mi wahiti na ukweli, lakini yako ilinisurpass. Yako ni hapo hapo.
Mimi ni mtu true.
We ni mtu true, muonaga mtu true, unaona just be kind, naonaga we ni mtu true.
Mi ni mtu mtrue. I don't means my I'm like my dad.
Yeah.
Buda ndiye alikuanga hivyo.
Buda alikuwa true, mother alikuwa kidogo analegeza, hakukuwa na hit the nail in the head.
Hello, Jackie. I'm here in the
So kidogo kidogo after shule ndio watu bado hawajanini, lakini pia umeniangaisha ndio watoi.
Aha. Sarah, dein Papa holt dich ab. Er hat gesagt, ich soll dich antworten.
Chi,
Oh.
hello?
I didn't show you on the camera.
Wann kommt er?
Weiß ich nicht. Aha, Paf, endelea.
Kidogo umeenda shule mbili tu tangu nini? Tangu join system.
Mi sikuwahi change shule. Sikuwahi change shule.
Huku haichange shule.
Nilisoma shule mbili and that was it.
Raimo, Raimo, Raimo moja, Seko moja.
Na nikamaliza. Alexus, Dankeschön. Aha.
Si tulibadilishwa mashule. Raimo kwanza sijui nilienda kaa tatu.
Ulikuwa mtoto mtukutu.
Sikukuwa mtukutu. Unajua saa hizo enzi kitu ilikuwa ina happen ilikuwa ni rural urban migration ama ni urban rural migration. Hizo enzi si mapero, enzi ya kina Buda, si watoi, mtu anaoa anaacha wife ocha, yeye anakuja mtaani. Siku hizi hakuna wife anaweza kukubalia. Tumuoe mwachi ushago, tunaendaga huko mwisho wa mwezi tu. Hizo enzi hata hakuna M-Pesa, hakuna simu. Hizo enzi sasa ni matelegram. Telegram pia ukienda pale unaandika broken English ndio usikue usichajiwe do mingi.
Ati umesema Telegram?
Eh, kulikuwa
Ai, siku hizi Telegram ni ya ku nini? Ni ya kuadvertise makuma na mamboro. Is it the same Telegram?
No, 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 hiyo ni Telegram. Kulikuwa na another means of communication during those days, ilikuwa na posta, ilikuwa ilikuwa Telegram.
Ah. Ah. Hii moja tuko nayo.
Yeah, it was the fastest. In fact, it was the fastest way of communicating.
Aha.
Yeah, juu barua during those days, barua ilikuwa ikae like 2 weeks, inategemea.
Na watu wanasema ni telegraph, not Telegram.
Telegram. They don't know this. There was Telegram or we call it
Fax, watu wanasema fax.
telefax baadaye. Kulikuwa na such like means of communication design. Ukitaka ku let's say it is an urgent case. You just unaenda posta unaandika a short notice to the nini to the recipient. Ah, mama sick come.
Es gibt sowas.
Unaona, mama sick come. Lakini ukianza mami is very sick ati come home quickly, pesa yako itaenda mingi. Walikuwa na charge pa ni pa nini pa word.
Per word.
It was Telegram, yeah.
Aha.
Bonjour, bonjour Maridi.
Yeah.
Hizo ni vitu tumetumia.
Yeah, hello. Yeah. No, I'm not coming to the Brücke. You come over, please.
So unaona kwa nini kidogo si ati nilikuwa mtukutu. Hizo enzi watu walikuwa gani mama nomad, watu kuhamahama. Na unapata kuna watu wamechange mashule juu ya kumigrate every now and again.
Wewe umekuja kuongelelea mashule ama umekuja kuniongelelea?
Si sasa wewe nakuleta kwenye
Si nimewakwambia kuambia watu tabia zangu.
tabia zako
Tell them who is Nyako? Who is your sister? Wewe tena umeanguka kwa Telegram, sijui mashule.
nyako.
You have not understood the assignment.
Here I'm coming for the assignment now.
Aya.
See, I have to blend my assignment. Kwani we composition ulikuwa ukiandika my My wedding party ulikuwa unaanza tu ati keki ilikuja ikakatwa.
Sasa hiyo composition ungepata only 2 points because you are not targeting what you were told to write. Sasa umeambiwa andika vile ule mama alikuwa anauza mandazi. We unaanza kuongelelea omena.
Kwa hivyo hadi kompo, kwa hivyo hadi kompo ungeweka as soon as possible.
You have lost.
Ati you umedivert from the topic.
Ebu haya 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 basi, ghafla binvu, endelea.
La vinvo. Huh? See, that was way back in 99 ndio mafadhe madhe alituacha, alafu fadhe aka sio nyako, sio nyako.
Wewe wacha kuingililia date, madhe, fadhe.
We ni nini? Acha kunianda sini.
Stop giving people private information ya familia yako.
Ah.
Paf, tutakosana.
Sasa nikupatie private, niwapatie private information yako.
Nimesema uongelelee tabia zangu na umalizie hapo na useme ukweli.
Tabia zako unaona tu saizi unaona tu tabia zako venye wewe ni mchochezi.
Ah, stick to the story.
Cheki venye unanipeleka, cheki venye unanipeleka teke, hata sijaanza tabia zako.
Sasa ameanza madhe fadhe 1999, hizo ndio gani sasa?
Unataka tuanze ya gani? Tuanze 2000.
Nimesema uongee tabia zangu, full stop. Yawa.
Tabia zako ni eh? Kidogo we kama unakanyaga mtu unakanyaga, ukichukia msee wako umemchukia to the core, lakini hailastingi long. Kuna time unarudi unaweka handbrake hata kama ulikuwa kwa mteremko, unarudi unatulia, una reconcile. Unajua ku reconcile eh? Alafu kuiwasha moto pia ni mara hiyo hiyo, una kutiayo tu kibriti hivi, alafu kitu poa tena ni God alikubless akakupea yani maganji nazo waga una float tu na maganji kwa maganji, alafu zikuli peke yako. Ona sasa, unakula na raia, unakula na raia, unakula na raia.
Eh, nilianza kushika pesa kitambo. Eh.
Juu hadi sahii hata ni kujijenga sahii ungekuwa hiyo Kayole mzima nusu ingekuwa yako. Kama we ungekuwa wale watu wa 50 by 100, 80 by 50.
By the way, nani? Uliona vile nili ngoja kidogo. Ai, wuon Sara Berita oko kucho.
Tudonge awinjo kikwere ni an ok abi kuro.
Amekuja kuchukua Sara.
Aha. So tukuje hii story kweli series.
Amekam. Ebu muningojee hapo na kamu. Sasa hii story
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Sara bado anaoga. Alafu najua leo kuna baridi.
Huko kwenyu.
Leo kuna baridi. Unaona vile nimevaa sweta na bado nikavaa jacket. Leo kuna baridi. Mute before you go. Nataka kumpelekea kifungu. Nataka kumpelekea kifungu, anangojea mtoto wake. We, sasa hii story situpige usiku. Pafu utakuwa usiku.
Usikia saa ngapi?
Anytime tu, saa 1, saa 2, saa 3. Hakuna haja nitoke hapa kwa screen alafu niende 5 minutes alafu tena nirudi alafu tena, but saa hii niko na time.
Okay.
Niko na time na niko na appointment ya saa 8. Guys, saa 8 iko karibu.
Ona watu huko kwenyu. Tumewachana tu hawa sama wana. Huko kwetu ni saa 8 past.
Uko wapi? Uko home?
Eh, mi niko tu home, hata nataka kwenda kuchukua fishi zingine hapo nimeitiwa.
Eh, niliambia Chinedu akupatie samaki. Haya, basi si nitakucall jioni tupige hii story jioni.
Poa mama yo.
Haya. So guys, this is my eldest brother. Mimi ndio namfuata. Wajackoyah. Wajackoyah is the eldest. In any case you want to copy, you want anything to do with my family, unafuata Wajackoyah. Wajackoyah atakupatia copy. This is my eldest brother. Ni hivyo. Ako 47, mimi niko 36. Yes. He's 47 years old, mimi niko 36. Third born wetu ako 40, ndiye aliturn 40 juzi ya. Wajackoyah ako 47, mimi niko 36. Landlord ako 40. Alafu Masi ako 38. Churchill ndio last born wetu. Churchill ako 30, 33. 33, yes. So any information you want from Wajackoyah, you can reach him. I don't fight with my siblings. Yes, we fight, we make up, we fight, we make up. Family is bigger than TikTok. So I cannot sell my family for TikTok. Oh, my family is the best. I cannot exchange my family for TikTok. Hiyo mutangoja. Hiyo mtangoja sana. So meanwhile, let me go and meet my ex-boyfriend. He's waiting for me at the door. He has come to pick his daughter. I'm going to meet ex-boyfriend. Sawa sawa. Family above everything. Maintain, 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 maintain. We meet in the evening. Gugu, nimesikia kilio chenu. I'm going to adhere to the rules of Google. Without you people, I am nobody. I am the head, but I have to listen to you guys. You decide what I do. I have listened to you and we are going to do exactly what you want. So we are going to invite Wajackoyah here in the evening, awapigie story, awaambie mimi ni mtu wa aina gani. Nimewambia Wajackoyah is 47, I am 36, na third born aliturn 40 this week. Our third born aliturn 40 this week. Sawa. Thank you very much. You are welcome. We meet in the evening. Kwaheri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.